KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni tarehe 30 ya mwezi Juni mwaka 2014. Ni furaha iliyoje basi kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo, hasa ikizingatiwa kwamba siku ya leo ni Ramadhani ya pili kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Hata hivyo basi nakukaribisha basi kwa moyo mkunjufu na kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Mahakama Mombasa mwachilia gavana wa Lamu Issa Timamy kwa dhamana shilingi milioni 5 huku akisubiri kusikilizwa kwa kesi yake mwezi ujao. Ifikapo kesho, wahudumu wa matatu wametakiwa kuanza kutumia mfumo mpya wa kulipisha nauli kwa kutumia kadi. Je, wako tayari? Wanafunzi wa Biamadho wa Wajir Kusini walazimika kuuza kuni ili kukidhi mahitaji yao ya kimsingi. Marhaba. Tunaanza taarifa zetu ambapo tunafuliza moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa ambapo gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy amepata afueni kuu hii leo baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 pesa taslimu au dhamana ya shilingi milioni 20 na wadhamini wawili wa kiasi sawia na hicho. Jaji Martin Muya alisema kwamba hakuwa na sababu za kutosha za kuendelea kumzuia Timamy rumande. Timamy anachunguzwa dhidi ya madai ya mauaji, kufurusha watu na ugaidi katika eneo la Mpeketoni ambapo watu 65 waliuawa. Wakati huo mbunge mwakilishi wa kina mama huko Mombasa Bi Mishi Mboko amekanusha mashtaka dhidi yake ya uchochezi na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000. Na jinsi mwanahabari wetu John Juma anavyoripoti, kesi hizi mbili zimeibua hisia nzito za kisiasa miongoni mwa viongozi.
Baada ya kuwekwa rumande kwa siku 4 mfululizo tangu kukamatwa kwake, gavana wa Lamu Issa Timamy alipata afueni pale Jaji Martin Muya alisema hakuna sababu za kutosha za kuendelea kumzuilia, hivyo akamruhusu kuwa huru kwa bondi ya shilingi milioni 20 au alipe dhamana ya shilingi milioni 5 pesa taslimu.
I believe the investigating agencies have had enough time so far and are not limited in their investigations in the future. Now, the upshot of this is that I find no good reason to continue holding the respondent in custody.
Japo hajafunguliwa mashtaka rasmi, anachunguzwa dhidi ya madai ya mauaji, kufurusha watu na ugaidi. Itakumbukwa kuwa watu 65 waliuawa huko Mpeketoni na uharibifu mkubwa wa mali kutokea.
Ikiwa kusimamia watu kupata haki zao ni kosa, basi wanirudishe nifungwe, lakini tutasimama mpaka watu wote wa Lamu wapate haki zao.
Maneno ambayo yamemfikisha Gavana Timamy hapa, maneno ambayo yamemfikisha Mama Mishi hapa, mimi mwenyewe kama gavana wa Mombasa nitayarudia leo, kesho na kesho kutwa. Kama tunadhulumiwa, tunadhulumiwa, period. Na mtu ana haki ya kusema kwamba anadhulumiwa.
Madai ambayo wanasiasa wa upinzani wanapinga wakidai ni njama za kisiasa.
Ni ya uzushi, ya kisiasa, ni ya kuleta tu chuki kati ya wananchi.
Dhulma ambayo tumeiona kwa watu kutumia uongozi wa kiimla na kimabavu na zile dhulma ambazo amemwonyesha gavana wetu wa Lamu.
Let it be clear, sisi sio wale walikuwa mbele yetu. Ukigusa mmoja wetu umetugusa sote.
Kuwe na mgao wa watu wa pwani. Hayo ni mambo ambayo hata kama Timamy anawekwa pale, sisi tutaendelea kusema hivyo.
Kwa sasa wanataka wakuu wa vyombo vya usalama kushtakiwa.
Kiongozi ya shirika la ujasusi na mwingine ambao angeshtakiwa ni mkuu wa polisi, kwa sababu Wakenya wameuliwa kule Lamu na hawa mashirika haya mawili yalikuwa yanalala.
Katika mahakama hiyo hiyo ya Mombasa, mwakilishi wa wanawake bungeni Mishi Mboko pia alifunguliwa mashtaka ya uchochezi kuhusu matamshi yake tarehe mosi Juni wakati wa sherehe za Madaraka. Aliyakanusha mashtaka na akaachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 200,000. Wanasiasa wa pwani wanatizama madai dhidi ya Timamy kuwa hujuma dhidi ya viongozi wanaopigania haki kwa raia.
Lazima tuwe na tume, independent commission of inquiry, kuangalia yale yalitendeka Lamu na yale yanatendeka katika sehemu zingine za Kenya.
Kuhusu ukosefu wa usalama.
Madai dhidi ya gavana wa Lamu Issa Timamy na mbunge mwakilishi wa kina mama Mombasa Mishi Mboko yanagusia mishipa ya siasa katika pwani ya Kenya, haswa Mombasa na Lamu, na itatizamwa kwa undani sana jinsi ambavyo yatakamilika, haswa kwa msingi kwamba tayari yameinua joto la kisiasa katika pwani ya Kenya. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, na huku tarehe ya mwisho ya utumizi wa fedha ili kuweza kulipia nauli ifikapo mwisho hapo kesho, wahudumu wa matatu sawia na abiria wanahisi kwamba huenda utumizi wa mpango huo maalum ukawakandamiza. Wasimamizi wa wahudumu wa matatu hapo jana waliomba serikali kuongeza muda wa kuhudumu hadi pale watakapokuwa tayari. Kama anavyotuarifu mwanahabari Mohamed Mahmud, huduma mpya za kulipia nauli kwa kutumia kadi maalum huenda zikasaidia katika kupunguza visa vya ufisadi.
Huku serikali ikitaka wahudumu wa matatu na abiria kutumia mbinu mpya ya kulipia nauli kupitia kadi maalum, wengi wa abiria na wahudumu bado hawajazingatia maagizo hayo mapya licha ya kuwepo kwa makataa ya mwisho ya utumizi wa fedha hapo kesho. Agizo hilo la tarehe mosi mwezi Julai lilitolewa na Wizara ya Uchukuzi ili kusaidia kupunguza visa vya ufisadi. Lakini katika pitapita za KTN katika miji mbalimbali humu nchini,
Hiyo kadi mnasema sijajua ni kama ni Safaricom ama kadi aina nyingine, sielewi mpaka tufahamishe.
Madereva, makondakta, abiria hata wenyewe hawana habari. Abiria tumewaleta leo hata hawajai uliza, hawaulizi hata.
Abiria karibu wote hakuna yule ako na card. Kwa hivyo hata wapatiwe muda wa kukuwa na hizo cards.
Ni mpango ulionuia kulainisha sekta ya uchukuzi humu nchini, hasa kuhakikisha kuwa wahudumu wa matatu watalipa ushuru, kwani mbinu hiyo mpya itasaidia kuonyesha mapato ya kila siku ya wahudumu wa matatu na itakuwa rahisi kwa halmashauri ya kukusanya ushuru KRA kuwachukulia hatua.
Kuna wamama hata wale hawajasoma, ukiwapatia mambo ya kadi wataweza kuielewa kivipi?
Kwa gari ziko na kadi na M-Pesa, lakini customer hawajakuwa tayari juu wengi wao hawakuagi na pesa.
Hongo iko, hata watu wanatumia simu kupatiana hongo.
Wahudumu wa matatu walijitokeza hapo jana kulia ngoa kuhusu mradi huo mpya, wakisema kuwa huenda ukawakandamiza kufuatia malipo watakayotoa kwa kampuni za kutoa huduma hizo.
But what you are saying, it requires adequate timeline. Let us not push this.
We are now at crossroad in regard to the cash light fare collection.
Wahudumu wa matatu wamejipata katika njia panda, hasa ikizingatiwa tarehe ya mwisho ya utumizi wa kadi maalum kulipia nauli ikiwadia. Idadi kubwa ya abiria wanahisi tarehe hiyo inafaa kuahirishwa. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Naam, wanasema elimu ni bahari, bahari ambayo wanafunzi katika eneo bunge ama katika eneo la Biamadho katika eneo bunge la Wajir Kusini wamejitolea kwa hali na mali ili waweze kuipata. Mwanahabari Hussein Mohamed anaangazia kiu ya masomo kwa wanafunzi wa maeneo hayo ambao baadhi yao hulazimika kuuza kuni ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya kimsingi ikiwemo karo.
Kwa wengi wa wakazi wa maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya, aghalabu hii ndio shughuli teule ambayo wao hutekeleza kila siku. Kulisha mifugo ni ada na utamaduni wao. Lakini ufikapo katika eneo hili la Biadow, eneo bunge la Wajir Kusini, changamoto za kutafuta elimu ni bayana. Wavulana kwa wasichana kila wikendi wao husafiri takriban kilomita 100 katika barabara hii kwenda kuuza kuni walizozibeba. Ingawa ni kazi ya sulubu, hawa ni wanafunzi walio na maono tele. Licha ya kutembea kwa muda, kuni wanaouza huwapa shilingi 700. Farah Ibrahim aliye na umri wa miaka 23 amekuwa akiuza kuni hizi tangu akiwa darasa la 4 ili kuweza kujikimu kimaisha. Kwa sasa yupo katika kidato cha 4 akitayarisha kwa mtihani wa KCSE, lakini ana changamoto zinazomkabili.
I was looking this firewood in order to pay our school fees, because my father doesn't have wealth. So I'm trying to I myself.
Na kwa mkono usioweza kuukata sharti ubusu, hana njia nyingineo ya kujikwamua kutokana na kazi hii inayomkidhi mahitaji yake kimsingi.
Common, and my uncle has paid first term and second term, and starting from third term, Up to Form 4. I myself, I bet. So now I have school balance of 33,000 shillings.
Si yeye tu.
Unabeba na kuuza na kununua vitu, nguo na kulipa fees.
Utadhani ni msafara wa wafanyabiashara, lakini msafara huu ni vijana wa shule, vijana ambao kila wikendi aghalabu utawapata katika barabara hii wakiweza kufanya shughuli hii. Ni shughuli ambao wanatekeleza kila wikendi ili kuweza kujinufaisha katika shughuli zao za kila siku. Kwanza, msafara huu wa vijana hawa hufanya kazi hii ili kuweza kujilipia karo ya shule, pia kuweza kusaidia familia yao. Bidii na ubunifu wao kwa takriban muongo mmoja umeweza kusaidia familia nyingi katika shughuli hii ya kuuza kuni. Je, maisha yao ya usoni wanadhamiria vipi?
I think I want to become engineer, if God say, yeah. Doctor.
Wito umetolewa kwa viongozi wa eneo hili kuhusika kikamilifu katika kubadili taswira wakazi hawa pamoja na kujenga matumaini kwa wanafunzi wa eneo hili walio na ndoto mbalimbali wanazopania kutimiza maishani. Hussein Mohamed, KTN Leo, Biamado, Wajir Kusini.
Naam, tukitoka kaunti ya Wajir sasa tuelekee Rusinga ambapo kisiwa cha Rusinga kinatajika pakubwa kwa shughuli za uvuvi wa samaki wa aina mbalimbali. Wavuvi wa eneo hilo wamekuwa wakitegemea pakubwa ziwa Victoria ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku, lakini wasichofahamu wengi ni changamoto wanazokumbana nazo wavuvi hao pindi wanapojitosa kwenye kazi hii. Mwanahabari Saida Swale anatueleza baadhi ya masaibu ya wavuvi kutoka kisiwa cha Rusinga.
Odende Junior ni mvuvi kwenye kisiwa hiki akiwa amefanya kazi hii kwa miaka kadhaa. Kibaridi kikiwa kikali, anafanya kila awezalo kupata samaki wa kutosha ili pia aweze kukidhi mahitaji yake pamoja na kumpa mmiliki wa boti hili 25% ya mapato yake ya uvuvi.
Meli imezama, okay, watu walikufa. Hata juzi juzi hapa kuna mmoja wawili yenye walikufa.
Ikiwa asubuhi iliyojaa shughuli chungu nzima, wake kwa waume wanahesabu samaki wao, ishara tosha kuwa ni siku nzuri. Kisiwa cha Rusinga ni mojawapo ya visiwa kwenye ziwa Victoria vyenye umuhimu mkubwa sana. Maji haya yakiwa ndio lishe kwa maelfu ya wakazi wa hapa, lakini juhudi zote hizi huambulia wapi?
Unaweza kuenda na ukakosa.
We have always appealed to the government, but we don't get loans. It's difficult for the government to give us loans because fishing is unpromising. Sometimes the catch goes down, sometimes the catch goes up.
Siku ya pili kazi ni ile ile, tofauti ni kuwa zamu ya wanaume imekwisha na sasa kina mama wanachukua usukani, ikiwa ni hali ya mke nguvuze.
Nalingana namna bote wanakuja. Saa ingine tunaanza kutoa saa 12 mpaka saa 3 hata na nusu. Kama tumeshafikia hapa nje, kwanza tunatoa hii net, tunaanika mzuri, alafu tunaanza kuanika nini omena.
Kila siku ina masaibu yake hapa, lakini kwa kuwa ni sharti tonge lifike kinywani, kazi hii huwa haina budi ila kuendelea, kwani wenyewe wanaitakidi kuwa penye wimbi ndipo penye mlango. Saida Swaleh, KTN Leo.
Bila shaka penye wimbi ndipo penye mlango siku zote zile. Kwingineko ni kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 23 amefikishwa katika mahakama ya kaunti ya Kirinyaga kwa madai ya kumuua mumewe. Nalo bweni la shule Mwakichuchu katika kaunti ya Voi limeshika moto na kusababisha uharibifu mkubwa wa mali ya wanafunzi. Mwanahabari Faisal Abdurrahman na mseto huu wa taarifa kutoka kaunti mbalimbali za humu mwetu nchini.
Bweni la shule ya upili ya Mwakichuchu kaunti ya Voi liliteketea huku chanzo chake kisijulikane. Yadaiwa moto huo ulitokea mwendo wa saa 2 usiku wakati wanafunzi walipokuwa katika masomo yao ya usiku. Juhudi za kuzima moto huu ziliambulia patupu kutokana na kuwepo kwa upepo makali na mali yote iliyokuwa katika bweni hilo liliteketea. Huu ni mkasa wa pili wa moto kutokea katika shule hii na sasa wanafunzi walilazimika kulala katika kanisa lililo karibu. Hakuna aliyejeruhiwa katika mkasa huu. Mwanamke wa miaka 23 amefikishwa mahakamani kwa madai ya kumuua mumewe katika hali ya kutatanisha. Akifikishwa mbele ya hakimu kuu Evans Zakea, mwanamke huyu kwa jina Sabina Njeri Wanyoike alidaiwa kumuua James Kibuyu hapo jana katika soko la Mkutano. Mwanamke huyu alidaiwa kumuua mumewe baada ya kumdunga kisu walipokuwa wakigombania shilingi 1000.
Mshukiwa amewekwa rumande kwa siku 14 huku uchunguzi kumhusu ukiendelea. Kizaazaa kimezuka katika mahakama ya mjini Eldoret baada ya mwanamke mmoja kuvua nguo zake na kusalia uchi wa mnyama kufuatia uamuzi wa mahakama kumhusu kesi ya shamba ambao mwanamke huyo alishindwa kwenye kesi hiyo.
Mimi ni mama, nilioleka na gogo.
Inaaminika kuwa mwanamke huyu alikuwa amewasilisha kesi dhidi ya mwanamke mwenzake ambaye walikuwa wameoana chini ya mila ya tamaduni za jamii za Wakalenjin zinazowaruhusu wanawake wasio na uwezo wa kushikisha mimba kuoa mwanamke mwingine. Faisal Abdurrahman, KTN Leo, Nairobi.
Na basi mtazamaji, kama ilivyo ada kila siku ya Jumatatu kuna ile makala yako maarufu yapendayo ya Case Files, na hii leo basi makala hayo yatakuja mwendo saa 4 usiku baada ya taarifa zetu za saa 3. Kwenye makala hayo ya hii leo mwanahabari wako Dennis Onsarigo atakuwa anaangazia mauaji ya mume na mkewe ambao ni raia wa Uingereza ambao ilitokea miaka 6 iliyopita, na ni kwa nini basi mahakama ikaachilia huru ndugu wawili ambao walishukiwa kuhusika na kisa hicho. Tunakupa kionjo tu cha makala hayo, lakini kwa ngoma kamili ni hapo mwendo wa saa 4 usiku.
Still the memories are still in our minds. We still see them, still see their picture.
Yule mzee alisema kwamba ni kizuri na akienda ataniletea iPhone.
The evidence cannot be by any means said to be watertight.
Na bila shaka basi makala hayo, kama nakumbusha tu kwa mara nyingine tena, yatakujia mwendo wa saa 4 usiku baada ya taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza. Ni makala yanayoangazia visa na masimulizi kutoka kwa baadhi ya wafungwa na watu ambao kwa njia moja au nyingine basi waliweza kuhusika kwenye visa hivyo. Nachukua mapumziko mafupi, basi nitakaporudi nitakuwa na taarifa nyinginezo na kusihi usiende mbali. Naam, karibu tena. Rais Uhuru Kenyatta amezindua mfumo mpya katika bandari ya Mombasa utakaopunguza muda wa kutoa shehena na bidhaa nyinginezo ili kuwafikia wateja haraka iwezekanavyo. Mfumo huo utajumuisha sekta zote husika za serikali katika kituo kimoja bandarini, na hivyo basi kuwezesha wakuu kuweza kubaini idara inayozembea au itakayokwamisha shughuli. Miongoni mwa idara husika ni halmashauri ya ushuru humu nchini, shirika la kukadiria ubora wa bidhaa maarufu kama KEBS, usalama, miongoni mwa sekta nyinginezo. Mfumo huo kwa lugha ya Kimombo Mombasa Community Port Charter unatarajiwa kuwa utawezesha zaidi ya 70% za shehena kushughulikiwa na kuondolewa kutoka bandarini.
Charter commits to the reduction on the Northern Corridor, the integration of all port community member systems into the Kenya National Electronic Single Window System, and the achievement of 70% cargo output through the Green Channel by 2016.
Na mtazamaji, kwa sasa tupate soko la hisa na vile vile jinsi ubadilishanaji wa fedha za kigeni zilivyotekelezwa hii leo.
Soko la hisa linaletwa kwako na KCB Home Loans.
We got 105% mortgage from KCB.
It covered all our costs. Deposit, legal fees, duty, everything.
We've seen an apartment, but go to KCB.
Na mtazamaji mteule, ni hayo tu niliweza kuandalia kwa hii leo. Umekuwa nami Ahmed Darwesh nikikutakia usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.